Mtazamaji, hebu tusalie mahakamani ambapo mahakama ya Leba imeagiza kusitishwa kwa muda mgomo wa wahadhiri wa wafanyikazi wa vyuo vikuu yani UASU.
Jaji Jacob Gakeri alitoa agizo hilo kufuatia ombi lililowasilishwa na Baraza la Mashauriano la Vyuo Vikuu vya Umma.
Kwa pamoja, vyama vya wafanyikazi hao vilisema kwamba mgomo wao ungalipo, wakisema kwamba agizo hilo limepitwa na wakati.
Vyama hivyo ambavyo vilitangaza kuanza rasmi kwa mgomo wao vimesema hatua hiyo imechangiwa na kucheleweshwa kwa utekelezaji wa mkataba wa pamoja wa makubaliano wa mwaka 2021 hadi 2025 baina yao na serikali.
Leo asubuhi katika chuo kikuu cha Technical, wafanyakazi wa vyuo vikuu wakiongozwa na viongozi wa vyama vya UASU na KUSU walitangaza kuanza rasmi kwa mgomo katika vyuo 35 vya umma baada ya makataa ya siku 7 kukamilika. Saa chache baadaye, mahakama ya Leba ikatoa agizo la kusitisha mgomo huo, ikionya chama cha UASU dhidi ya kuchochea mgomo huo.
We gather here this morning to launch officially our strike that we have promised to issue, and today it is on. The 7 days that have lapsed, we extended a window to the government and the employers to get back to us with a positive response. None has come.
Jaji Gakeri, ambaye alitaja suala hilo kwa la dharura, aliagiza pande zote mbili kuzungumza kutafuta suluhu.
Solidarity forever.
Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu wa UASU alisema kupuuza utekelezwaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja wa mwaka 2021 hadi 2025 ndiyo chanzo cha mgomo huo.
We don't want promises. We gave our proposal on 4th September 2020. So from 4th September 2020, if you are still asking for more time in 2024, then think twice.
No more promises.
4 years. No. 4 years. What we are saying, other public service employees were given 7 to 10%. We are also government employees.
Yes.
We want the 7%, 7 to 10% that other public sector employees were given.
Masuala mengine yaliyowasilishwa ni pamoja na nyongeza ya mishahara ya kati ya asilimia 7 hadi 10.
We said if there is no money, as you are telling us, then the bare irreducible minimum that you can give our members, because they are part and parcel of the public service and citizens of this country, is that extend that presidential award 7 to 10%.
Kadhalika, maafisa wa vyama hivyo walalamikia kutopandishwa vyeo kwa wanachama wao. Vyama hivyo kadhalika vinashinikiza kuangaziwa kwa bima yao ya matibabu. Kasi cha Namasha, Darubini.